Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa sallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtekezea sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea darasa yetu katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha katika ukurasa nambari 86, ukurasa nambari 86 wa kitabu, na tunachokiangalia leo, wa baada tamami hadhaini shartaini, na baada ya kutimiza hizi sharti mbili, maana tumeangalia sharti mbili ambao asasaini za kumfanya mtu akaishi katika miji, kama mtu anataka kwenda kuishi katika miji ya kikafiri, basi lazima awe sharti hizo mbili awe nazo asasaini. Ndio anasema baada tamamu hadhaini shartaini, baada ya kutimia hizi sharti mbili al asasaini, ambazo zilizokuwa za msingi kabisa, tanqasimu al-iqamatu fi dari al-kufri ila aqsamin, basi kunagawika kule kukaa katika miji ya ukafiri katika vigawanyo mingi tu. Alqismu alawwal, kismu cha mwanzo, kigao cha mwanzo kabisa cha kukaa kule, anatakiwa mtu an yuqima lida'wati ila alislam, aweze kusimamisha kulingania katika Uislamu, yani kuwalingania watu kuja katika Uislamu, wa targhibi fihi, na kuwapendezesha katika Uislamu. Fahadha naw'un min aljihad, basi hii ni namna ya jihadi. Fahiya fardhun kifaya, basi hii ni fardhi yenye kutoshelezana. Ala man qadara alaiha, juu ya yule ambaye anayeweza kufanya hivyo. Bisharti, kwa sharti vile vile, an tatahaqqaqa da'watu, kwamba ihakikike ile dawa yake, wa alla yujad min man yamna'uhu, na asipatikane yule ambaye atakaweza kumzuia minha, kufanya hiyo dawa yake, au mani listijabati ilaiha, au yule ambaye ataweza kumuitikia katika dawa ile, au atakuwa hapatikani, siwe hivyo. Lianna da'watu lilislam min alwajibati din, kwani kulingania watu katika Uislamu ni katika mambo ya wajibu ya dini. Wa hiya tariqatul mursalin, nayo njia ya mitume hiyo. Waqad amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bitablighi anhu, na hakika umira an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bitablighi anhu amara. Waqad amara, na hakika ameamrisha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam, bitablighi anhu, kufikisha hii dini kutoka kwake yeye, fi kulli zamanin, katika kila zama, wa makani, na kila sehemu. Faqal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi hata kama aya moja. Hadithi hii amesimulia Imam Bukhari katika raqamu 3461, 3461. Alqismu thani, kigao cha pili cha kukaa kule katika sharti za kukaa kule katika miji ile ya kafiri, an yuqima lidarasati ahwali alkafirin, aweze kusimamisha kudarasisha hali za makafiri, wa taarufu ala ma huwa alayhi min alfasadi, na kuwajulisha yale mambo ambayo yaliokuwa juu yake waliokuwa nayo juu ya hao makafiri katika mambo ya ufisadi, ala aqida, kuharibu aqida, wa butulani taabudi, na kubatilisha zile ibada, mambo ambayo wanayo wao wanataka kubatilisha ibada, wa inhilali al-akhlaq, na katika mambo yenye kuharibu tabia, wa fawdhiyati suluki, na vile vile kuwa njia za kupita zilizokuwa sio za sawa sawa, njia za fujo fujo na balaa balaa tu hivi. Liyahdhara nnas, ili watu, liyuhadhira nnas, ili wahadharishe watu, min ikhtirari bihim, kutokana na kuhadaika na hao makafiri na mambo wanayoyafanya. Wayubayinu lilmuajibina bihim haqiqata haluhum, na wabainishe wale ambao wenye kupendezeshwa na mambo ya makafiri uhakika wa hali zao wale, kwamba wana hali gani, wasije kuwa wanawapenda tu bila kujua kwamba wana ubaya gani katika hali zao zile.
Wa hadhihi aliqamatu naw'un min aljihad, na ukaaji kama huu katika mji wa kikafiri kwa hali kama hii ni namna ya jihadi. Aidha vile vile, lima yatarattabu alaiha min atahdhiri min alkufri, kwa yale mambo ambayo yanapatikana katika hali hii kutokana na kuhadharisha na ukafiri wa ahli hii na watu wake, yani waliokuwa makafiri. Almutadhaminu litarghibi fil islam, ambalo linakusanya kuwapendezesha watu kuja katika Uislamu, wa hadihi na uongofu wake, yani kuongoza watu katika Uislamu. Lianna fasadul kufri, kwani uharibifu wa ukafiri, dalilun ala salahi lislam, ni dalili ya kutengenea kwa Uislamu, kama qila, kama palivyosema hivyo. Kwa hiyo anasema lianna fasadul kufri, kufisidika kwa ukafiri dalilu ala salahi lislam kama qil, kama palivyosemwa hivyo. Wa bidhiddiha tatabayanu alashya, na kinyume na hivyo inabainika mambo mengi. Lakin la budda min sharti an yatahaqqaqa muraduhu biduni fasadatun a'dham minhu. Anasema lakin la budda min sharti, hapana budi iwepo sharti, an yatahaqqaqa, ihakikike, muraduhu, ule mradi wake, yani makusudio yake yahakikike, biduni mafsadatin a'dham minhu, pasipo kupatikana maharibiko yaliokuwa makubwa zaidi kuliko yale ambayo aloharibu yeye katika Uislamu. Iwe hivyo katika wakati wa ukafiri ule, isije kupatikana mafsada yaliokuwa makubwa zaidi kuliko yale. Fa in lam yatahaqqaq muraduhu, ikiwa haukuhakikika makusudio yake, bi anna manaa mina nashri munia, kwa kuwa amezuiliwa mina nashri, kueneza mahum alaihi, kuyaeneza yale ambayo waliokuwa wao wana mambo yayo, watahdhiri minhu, na kuyahadharisha watu kutokana na mambo yale ambayo wako nayo wa makafiri hao, ikiwa atazuia kufanya hivyo, fala faidata min iqamatihi, basi hakuna faida ya kukaa katika nchi ile ya kikafiri, mji wa kikafiri ule. Wa in tahaqqaqa muraduhu maa fasadati a'dham, na vile vile kama itahakikika muradi wake, lakini pamoja na uharibifu uliokuwa mkubwa, mithlu an yuqabilu fi'luhu bisababi alislam, bisababi alislam, mfano kukabiliwa kwa kile kitendo chake kutukana Uislamu, wa rasul, na kutokana mtume wa rasulul islam, na mtume wa Uislamu, wa immatul islam, na viongozi wa Kiislamu. Wajaba alkaf, ina wajibu hapo kujizuia kufanya vile, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi, wala msiwatukane wale ambao wanaomwabudu kinyume cha Allah, fayasubbu llaha, watakuja kumtukana Allah hawa, adawan, kwa uadui, bighairi ilmi, pasipo ilmu yoyote. Kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum kama hivyo amewapambia kila umma amali zao. Thumma ila rabbihim, kisha kwa Mola wao marji'uhum, ndipo wataporejea, ndio marejeo yao. Fayunabbi'uhum, basi atawapa habari wao, bima kanu ya'malun, kwa wale ambao waliokuwa wanayafanya. Kwa hiyo mtu kama atakuwa anaona jambo lake litahakikika, yani kufanikiwa vile, lakini ataleta ufisadi mkubwa. Mfano kama huo, atakuwa anatukana Allah, anatukana mtume, anatukana wanazuoni wa Kiislamu. Kwa sababu hiyo basi hapa haitakikani yeye aendelee kufanya hivyo na aondoke katika mji, asikae tena. Anasema wayushbihu hadha an yuqima fi biladi al-kufr, na inafanana na haya kukaa mtu kukaa katika mji wa ukafiri, liyakuna ainan lilmuslimin, kuwa yeye ni mwenye kuwasaidia Waislamu, liyarifa ma yudabbirunahu, kwa wale wapate kuyajua yale ambayo wanayazingatia, lilmuslimina, kwa Waislamu, minal makaidi kutokana na vitimbi ambao vinapangwa na makafiri. Fayuhadhiruhum almuslimun, basi anawahadharisha Waislamu, kama arsala Nabii sallallahu alayhi wasallam Hudhaifa bin al-Yamani ila Almushrikina, kama vile ambalo alimpeleka Mtume SAW salam Hudhaifa bin al-Yamani kwa washirikina, fi ghazwati al-Handak, katika vita vya Handak ile, liarifahum khabarahum, ili akazijue habari zao. Hadithi hii ameisimulia Imam Muslim katika rakamu 1788 na 88 na 788. Insha Allahu taala darsa yetu itaishia hapa, tutakuja kuangalia qismu thalith, kwa sababu tumekuja qismu al-awwal na qismu thani, tutakuja qismu thalith. Tumesema aksamu, manake zipo namna nyingi. Insha Allah taala tutakuja kuangalia. Almuhimu, kukaa katika miji ya makafiri una mtihani mkubwa sana. Pasipo kufuata sharti zote hizi, basi haitojuzu kabisa kwa Uislamu kuishi kule. Watu wanaishi, ndugu zetu Waislamu hawana kitu hata kimoja wanachokifanya katika haya, wala hawana ilmu ya kuwezesha kufanya haya, lakini wapo wanaishi na wanajisi wenyewe katika raha na hawatamani kurudi katika miji yao kutokana na shida ya maisha, wanasema basi shida ya maisha, lakini Uislamu wako na fisadi na uharibu hiyo raha ya maisha ulikuwa nayo huko, faida iko wapi? Hadha Allah tufahamisha. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.